Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika kijiji cha Mtambile. Kama unavyoona viongozi wa iTravel wako katika harakati za kubandika mabango kila tunapokwenda, ni kijiji kwa kijiji, shehia kwa shehia, kitongoji kwa kitongoji. Kama mnavyomwona hapa Maalim Takadiri, yeye yuko kitengo cha kuhamasisha na kubandika matangazo. Kila tunapoenda inabidi tusimame kwa sababu ya uhitaji wa watu, tunabandika matangazo, tunagawa vipeperushi kwa watu wote kuhakikisha iTravel inafahamika vilivyo visiwani Pemba.
Muombe Mungu inshallah awape nguvu.
Wape tatu tatu nne nne wakazigawe majumbani, msizitupe jamani.
Na walimu nawapatia, umesikia? Walimu wanatoka.
Mnaenda shule, mnatoka shule? Mnaenda shule gani mnasoma?
Hiyo taasisi inaitwa taasisi ya iTravel Haji and Umrah. Kuhiji ni dola 6,500, kumjia mtu dola 2,000. Tutawapa na wazazi. Sisi tuko
Mpenzi mtazamaji, tuko eneo linaloitwa Mibulani, shehia ya Mijimbini, visiwani Pemba, ambapo hapa tumekuta harakati za kuanikwa kwa karafuu.
Sasa hizi mimi na kipeni hizi tunakwenda tutagawana. Tutagawana. Inshallah.
Hii karafuu unayoiona hili linaitwa pishi.
Hiyo ni pishi bwana. Bwana 22,000.
Hili pishi bei gani hili?
Hii pishi 21,000.
Hili ndio pishi.
Kama hizo.
Mpenzi mtazamaji, hii ninaambiwa ni grade 1 na mwenzetu hapa tumemkuta, ambapo tuko katika harakati za kutangaza ibada ya hija. Ametoa sadaka kwa ajili ya huu msafara.
Kwa 14 21.
Wanasema inasaidia nini na nini Shemauli ukitafuna yenyewe mbichi?
Karafuu. Karafuu ni dawa, ni tiba nyingi sana. Ina tiba ya tumbo, kikohozi,
Kwa kaka hii.
Allah walipe kila la
ni meno, harufu nzuri katika meno,
Tutakwenda gawa kwa
Wallahi Allah
Na
harufu nzuri katika meno, inaondoa maumivu ya misuli.
Allah asante. Shukran.
Ina mambo mengi sana karafuu, ina matumizi, ina mafaida karibu wanasema 90 katika mwili wa mwanadamu.
Mpenzi
Inasafisha figo.
Endana na pale mkatembea kambi yake ile pale. Langu naitwa Abbas Madini Haji.
Abbas Madini Haji, unatokea Kangani.
Mkazi wa Kangani. Kwetu ni Kangani hapo ndo babangu alipozaliwa, na pia ni mkazi wa kaskazini ndo kutokea mama yangu. Kaskazini Pemba, huku ni kusini Pemba.
Umepata kipeperushi cha hija vipi? Umeshawahi kwenda hija au una mpango gani?
Hija bado bado, lakini matarajio inshallah yapo na nia ipo. Kwa inshallah wakati wote inshallah tutafanya jambo hili.
Umeonana na Sheikh Twaha Suleiman Bane amefika mpaka huku, unajisikiaje kukutana na Sheikh Bane katika maeneo haya?
Mimi kwanza leo nafurahi sana kumkuta Sheikh Suleiman Bane hapa, sikutarajia kumkuta Pemba mimi. Nilijua nitamkuta huko kwa Dar es Salaam au nitamuona tu kwenye mitandao. Lakini nilipomuona nilifarijika. Na hususan nilipokuona wewe nikawa nakujua hasa, ndio nikakutaja nawe mwenyewe ukashangaa. Kumbe jamaa ananijua
Shukran.
Anajulikana mbali.
anajulikana pale.
Mpenzi mtazamaji, kumbe harakati zetu tunazozifanya ni kubwa. Nimekutana na mtu hapa
Shehia ya Mjimbini.
Ya Mjimbini,
shehia Mijimbini, wilaya
wilaya Mkoani,
Wilaya Mkoani.
ya Mkoani kwa Tanzania.
kijiji cha Miburani.
Hebu ambie kwa Tanzania shehia unamaanisha nini? Shehia
Shehia ni kitongoji.
Kata sasa kama kitongoji.
ni kitongoji, ni kitongoji.
Kama kitongoji. Kwetu sisi tunatumia shehia.
Shehia sasa.
Mpenzi mtazamaji, ni kitongoji cha ambapo watu wako katika harakati za kuanika karafuu. Naambiwa kilo moja ni shilingi 15,000, lakini tumebahatika kupewa pishi hii ni yenyewe original. Tumewasili leo katika visiwa hapa vya Pemba. Tarehe ngapi leo jamani?
Tarehe 14.
14. Tarehe 14 leo.
Tarehe 14 mwezi huu wa 8 mwaka 2025 ni ziara ya viongozi wa taasisi ya iTravel Haji ambapo rasmi wameanza katika visiwa hivi vya Pemba. Na hii banda kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kambi za muda hizi. Hii ni kambi kwa muda kwa ajili ya zoezi la uokoaji wa zao la karafuu.
Kwa hiyo mnakuwa mnalala humu humu.
Nalala humu humu mambo yote hii na ndio inaitwa kama ile tamthilia iliyokuwa zamani kwenye ITV, Maisha Plus. Kwa unaanza maisha kama
Kwani ina maana kuna wizi katika hizi karafuu?
wizi upo. Wizi upo mkubwa sana.
Hii ni nini mzee Mauli unanipa?
Karafuu. Hii ni karafuu ambayo huwa iwa namna hii inatoka kwenye mjiti.
Mbichi.
Hapa ndo imechumwa.
Hapo mmechumwa.
Sasa ikishateremshwa ikiletwa kwenye kambi au kwenye mnani, kwenye nyumbani, inanyambuliwa hii. Kuita kunyambua, unaikata namna hii. Unaona hivi? Kwa sababu hii imepata jua kidogo imekuwa ni ngumu, lakini unainyambua namna hii. Hii sasa karafuu ambayo ndio inakuja kuanikwa mbichi. Na haya makonyo vile vile yanaanikwa, ni biashara, yanatengenezwa mafuta, ni mbolea.
Ndio.
Yakishatolewa mafuta yanatumika kwa ajili ya kuni, mbolea na mambo mengine. Na ni
Yote kwa yote, Shemauli, unazungumzaje harakati za hija kupitia taasisi ya iTravel? Tumewasili hapa leo Pemba, mmejiandaa vipi wenyeji wetu?
mimi nafikiri tuna kazi ngumu kazi kubwa ya kuwafikia watu na kuwafahamisha, kwa sababu watu uwezo wa hija wanao, lakini wanataka waelewe tu, je, zile nguvu ile pato lao la karafuu watatumia vipi katika kuendeleza hija.
Kwa ajili ya kwenda kwenye safari ya hija.
Na huu na ndio msimu wa karafuu.
Na huu ndio msimu wa karafuu.
Mashaallah.
Kwa hivyo tunahitaji kupita kwenye makambi kwa kila wakati vijijini kuhamasisha watu ili waone kwamba hija sio kwamba lazima kwamba wewe ungoje pesa kitita, unaweza kuweka kidogo kidogo kila msimu ukawakusudia, basi baada ya muda mdogo umepata pesa, umepata na zadi ya kutosha kwenda hija.
Shukrani.
Makonyo.
Hii ni nini?
Hii ni makonyo. Hii ndio yale yalikuwa kwenye ndo kwenye karafuu kama alivyokuonyesha shehe pale.
Kama majani yani.
Kama majani, sio majani, majani ni haya. Hivi ni vishikizo vya karafuu makonyo.
Yale mafuta hivi ni zile karafuu zenyewe makonyo yake.
Hii ndio konyo. Sasa hii karafuu inakaa hapa. Tunachuma, tunaichambua. Kwa hiyo hii ni mali na hii ni mali. Hii bei ya serikali ni 1500.
Hiyo konyo.
Hii konyo hii kilo 1500 serikalini. Kwa hiyo yote ni mali.
Na karafuu zenyewe ndio hivyo 10 Ndio 15.
Karafuu wenyewe ndio hizo. Grade ya kwanza 15, grade ya pili 14. Hii hapa na wastani wa grade ya kwanza inakuwa kama hivi.
Sawa sawa.
Grade ya pili ni ile ambayo tayari ishatoka maua.
Ndio ndio.
Ishatoka hivi asilimia kubwa inakuwa grade ya pili inshallah. Kwa hiyo hii asilimia kubwa ikikauka inakuwa nyekundu na kofia zake bado zimo, ndio grade ya kwanza.
Hii mamangu ile tunatangaza na
majambo ya nyosha inshallah.
Waislamu
Simulia
hija kwenda Makka. Muislamu anapanga kidogo 200 anaweka mwenyewe ili na uwezo Mwenyezi Mungu hatimaye. Tunatoka iTravel tuko Dar es Salaam. Mwaka huu Pemba hii tulikuwa na Nabii nani yule? Bibi Riziki.
Biriziki. Umeona haya matangazo, chukueni kwa hiyo mpeleke nyumbani.
Hapa Pemba
Mmesikia?
Allahumma yassir lahum Allahumma yassir lahum kulla Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Ya Allah, ya Allah. Ndugu zetu hawa wanatarazak, wanataraddadi kwako, wanahitaji kupata riziki ya halali. Wape baraka katika shughuli zao, katika mashamba yao, katika familia zao, katika makazi yao, katika nchi yao, afya za miili yao, uimara wa dini yao, kwa fadhila zako ya Rabbal Alamin. Wawezeshe kwa hichi kidogo walichonacho, wawezeshe kwa hichi kidogo walichonacho, waweze kuzuru nyumba yako tukufu kwenye hija umra, wawezeshe kwa hichi kidogo waweze kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watilie baraka, walindie mali zao, waondolee mahasidi na wenye husda kwa fadhila zako ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam.
Karibu sana.
Tuko pamoja tunazo hizo
Mimi naitwa Mjawiri Rashid Bakari.
Unaitwa
Mjawiri Rashid Bakari.
Hapo wapi huko? Hapo uko wapi?
Hapa niko kijiji cha Mibrani, shehia ya Mjimini, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba.
Na wewe unaweka ngapi shamba lako la karafuu?
Mimi ni ekari 3 shamba langu la karafuu.
Vipi safari ya hija, una mpango gani na hija?
Safari ya hija, akipenda Mwenyezi Mungu, nitakapopata maslahi mimi nitakwenda. Kama ilivyokufa lazima na kwenda hija ni lazima.
Mashallah. Umechukua kipeperushi?
Nimechukua kipeperushi.
Umejisikiaje kuona huu ujumbe umekuja hapa kuhamasisha ibada ya hija?
Sana kuona mashehe wetu wametutembelea katika ziara kama hizi na kutufariji na kutupa moyo kama huo.
Ah, shukrani.